Papa Mobinda, Papa Mobinda, eh? Wape salam, wape salam.
Timu zote mbili sasa hivi, pamoja na kwamba Simba ukiangalia kwenye ligi inafanya vizuri sana na Yanga inafanya vizuri, lakini ndio hivyo, draw zimezidi. Lakini ukiongea na wana Yanga wenyewe wanaamini timu yao sasa hivi ni bora. Na ukiongea na wana Simba wale wanaopenda ukweli na wanakubali kwamba kuna vifaa Yanga. Sasa hiyo ndio hali ambayo nafikiri ushindani sasa umefikia kilele chake, kwamba tarehe 8 kwa kweli asiye na mwana elekejiwe, na nadhani utakuwa ni mchezo wa kuvutia, na mimi mwenyewe nijaribu kupeleka pengine sehemu ya kufulia nguo yangu ile ambayo ina rangi zote za timu zote, maana mimi ni baba wa timu zote zile, siwezi kuvaa ya aina moja.
Lakini waziri, kwenye hizi timu za Simba na Yanga, hebu labda nikuchokonoe, una mapenzi na timu yoyote ambayo umekuwa ukionyesha? Kwa sababu umegusia mwenyewe una ile nguo yako ambayo umesema unaipeleka dry cleaner kwa ajili ya hiyo Machi 8. Una mapenzi yote na timu, labda inapopigwa pale mpira hakuna shoko ambayo unaipata hivi?
Amna inanishtua. Ndio maana kwanza wapiga picha wote wanaelekeza sana kamera kwangu kuonyesha kwamba naruka pengine kwa timu ikifunga, na mimi najitahidi sana kwamba nisionyeshe hayo mapenzi ya ajabu ajabu, kwa sababu mara nyingine kuna move nzuri katika mechi, mtu kapiga kichwa vizuri au kapiga pasi ya nzuri. Sasa inabidi ujizuie tu, umwangalie tu kama kawaida, maana ukishangilia kidogo, unaona huyu mwana Yanga au huyu na mwana Simba. Lakini huu ni utani mzuri ambao tumebakia katika bara la Afrika. Nilikuwa naongea mimi na Rais Ahmad wa CAF, alinithibitishia kwamba pengine msisimko wa pekee wa vilabu katika bara la Afrika, pengine hata Ulaya, huu uliopo Tanzania, anasema ni wa aina yake, ni wa aina, na kweli ni wa aina yake. Tuongeze tu pengine maboresho tu katika viwanja vyetu. Uwanja wa Taifa tunaongea swala namna kuboresha ukaaji, lakini swala la kukaa, hata mimi mwenyewe naomba kukiri kwamba nimelifanyia kazi kweli, kwamba watu waingie kwa namba. Mtu yuko tayari asiingie ndani ya uwanja wa Taifa, ukimpa namba ya tiketi inayompeleka sehemu nyingine. Sasa hii hatumlete mtaalamu wa kompyuta kutoka wapi, atashindwa kutumika. Kwa hiyo kwenye Yanga na Simba tuvumilie tu kwamba Simba watakaa upande huu, Yanga watakaa upande huu. Hatuwezi kabisa kurekebisha hilo swala. Ile hamasa ya mapenzi imekuwa kubwa kupindukia kwa Watanzania. Tuendelee hivyo, nafikiri ndio msingi wa soka letu kuwa lenye neema zaidi.
Nini sasa wito wako kwa mashabiki wa timu zetu hizi za Simba na Yanga? Tumeona kipindi kile cha Waziri Nape Nnauye, kuna baadhi ya upande ule wa Simba mashabiki waling'oa viti kutokana na maamuzi ambao wao hawakufurahishwa nayo na muamuzi wa mchezo huu. Lakini vipi sasa timu hii, wito wako kwa mashabiki hawa?
Na wamejifunza, wadau wa soka, mashabiki wote wanaelewa. Kwanza ule uwanja sio wa Yanga wala wa Simba, ule ni uwanja wa serikali. Na sisi tunaruhusu michezo hiyo ifanyike pale. Hatutaki turudi kule kule kuwapiga marufuku Yanga na Simba kutumia uwanja wa Taifa. Hapana. Nafikiri watu wameelewa. We kama umefungwa, umefungwa, hasira zako zio kwa timu yako, lakini sio kwenye viti ambavyo vimewekwa na serikali. Na kwa kweli mimi na imani sana kwamba wadau wetu wa soka wamekuwa wastaarabu, na mimi ningeomba tarehe 8 tuje kwa wingi uwanja wa Taifa. Usipende kusimuliwa na ukaa peke yako nyumbani pale unaangalia kwenye runinga pia haitoshi, kwa sababu unaweza kujimwagia chai bure. We nenda uwanja wa Taifa kaangalie vitu vinavyokwenda, na uwanja wetu tunaoboresha kila siku. Unajua kila siku kazi zinafanyika pale. Nenda kaione timu yako, kaishangilie kwa nguvu zako zote. Na mimi nitawashangaa nikikuta Simba eti wamekuwa wachache, eti au Yanga wamekuwa wachache. Mimi itanipa picha tu kama kuna timu moja hapa ina matatizo ya kutokujiamini. Lakini kama kweli ushahidi naopata sasa hivi kwamba Simba wanaamini wana kikosi bora, haijapata kutokea, Sawa, nawasikia, lakini ukiongea na wana Yanga wanakwambia bwana, sasa hivi Yanga basi tu kuna kaupepo kakisurisuri kanapita pita tu hapa, lakini tuna timu bora ambayo inaweza kufanya chochote. Wanajivuna Yanga, wanasema wewe umewahi kusikia lini tunarudisha, tunachomoa magoli ndani ya dakika 5 mawili, sio mchezo. Tungetaka tunaweza kupiga hata 6. Sema haya basi, hiyo tarehe 8 watu wasikose uwanja wa Taifa. Na mimi niwapongeze Azam TV. Azam TV mmeboresha soka la Tanzania, mmetuleta kwenye viwango vya juu vya michezo ya kisasa, kwa sababu mpo kila wakati, lakini vile vile mnaiunga mkono sana serikali. Nitumie nafasi hii ukiniruhusu kushukuru sana management ya makampuni ya SS Bakhresa.
MK14 Meddie Kagere ambia na chinja au chali kifo.
Tukutane tarehe 8 mwezi Machi tukionyesha live ndani ya Azam TV.